Na wenye magari wamehimizwa kuchukua tahadhari zinazofaa na kuhimiza pia matumizi salama barabarani wakati wa hafla ya uhamasishaji wa kuendesha baiskeli ambayo iliandaliwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA kwenye kaunti ya Kwale. Mwenyekiti wa mamlaka ya NTSA Khatib Mwashetani alipongeza pia uhamasisho huo uliofanywa katika kaunti ya Kwale uliowahusisha waendeshaji bodaboda na maafisa wa polisi iliyowezesha pia kutokuwa na ajali yoyote iliyosababisha maafa katika mwezi huu. Aliwahimiza pia waendesha bodaboda kuhudhuria shule za udereva na kuhakikisha kwamba pikipiki zao zina bima vile ilivyokuwa ikitakikana kisheria.
For us to be able to reduce the carnages in our country, we have to obey the laws. And that is why our focus is mainly on boda bodas and other motorists. But our first and important focus is to deal with boda bodas. Heavy commercials are not compelled to be inspected. But now we are putting on regulation to ensure that each heavy commercial, because they are amongst the biggest contributors of accidents, that every vehicle before it finds its way on the road, it has to be inspected.
Accidents are caused because of lack of awareness of the pedestrians or the cyclists next to you who are riding. So we're also promoting healthy, eco-friendly transport alternatives.
Imekuwa ni wiki ya kuhamasisha na kuhakikisha kwamba sisi kama washikadau tunakumbushana ili tuendelee kushirikiana kuokoa maisha na kuhakikisha kwamba wale ambao ni most vulnerable ambao chairman amezungumzia ni pedestrians na cyclists wameweza kuwa protected.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu usalama barabarani ndipo nachukua mapumziko mafupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.